Basi leo shujaa wetu wa siku nitamkaribisha ajitambulishe kwa jina lake, halafu tutaendelea mbele na atatuambia kwa nini leo tumempa nafasi ya kuwa shujaa wa siku. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Naitwa Siza Mwampamba.
Labda msikilizaji angependa kujua Siza Mwampamba ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mwimbaji kwanza, nilianza kuimba na baada ya kuendelea katika huduma ya uimbaji ndipo nikaendelea nikaingia katika huduma nyingine ambayo nimekuwa ni mwalimu nikifundisha masomo ya wanandoa, masomo ya vijana pamoja na wajane.
Okay. Sasa tuende moja kwa moja. Leo wewe ni shujaa wa siku, na katika kipindi chetu cha D-Testify huwa tunamtambua shujaa wa siku ni mtu ambaye anakuwa na ushuhuda wa moja kwa moja wa kile ambacho Mungu amekutendea ama safari ya maisha yako mpaka unaweza ukasema kwamba sasa kweli huyu ni Ebeneza. Karibu sana.
Amina, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ni mambo mengi sana, mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yangu. Kwanza kabisa mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya wazazi wangu, na kwanza kabisa mama yangu alipokuwa na ujauzito wa mimi, ndio maana nikwambia nataka nianze kwenye mzizi kabisa ili uone kwamba adui au shetani huwa anatafuta watu kutokea mbali, huwa haanzi karibu. Ina maana kama kuna jaribu linakuwa lilishaanza tokea mbali. Ni katika hali ile mama yangu alipopata ujauzito wa mimi sasa mpaka kuitwa Siza, mama yangu alipofika na mimba ya miezi 8, ikaonekana alipofika kliniki akaenda kupimwa, ikaonekana vile vipimo anasema kwa mtoto wako tumboni hahemi, na maana anashindwa kupumua, kwa hiyo mtoto wako ameshafariki tumboni,
Labda msikilizaji angependa kujua mapema kabisa kwamba mtoto anayezungumziwa kufariki ama kufia tumboni ni nani huyo?
ambaye mtoto mwenyewe nilikuwa tumboni ndio mimi. Kwa hiyo mama kufika hospitali akapelekwa kuandaliwa kwa ajili ya kwenda theater kufanyiwa upasuaji, kwa maana kwamba amesema kiumbe alichobeba tumboni hakina uhai, kwa hiyo kinaweza kikampa madhara hata yeye. Wakati huo mama yangu alikuwa na mimba ya miezi 8. Kwa
Hapo hapo unapozungumza, yani wakati madaktari wamempima mama ni kwamba mtoto aliyekuwa tumboni amekufa, wala hahemi.
amekufa, hahemi kabisa. Kwa hiyo mama akaona kwamba anaweza kafa na yeye,
Kwa hiyo kumsaidia ni kwenda kutoa kiumbe kilichokufa,
kutoa kiumbe kilichokufa tumboni wakati ana mimba miezi 8.
na aliyekuwepo tumboni sasa kwenye ni wewe mwenyewe.
Ndio mimi sasa. Ndio. Mamangu akapelekwa theater, babangu, kwa sababu wazazi wangu kiujumla ninamshukuru Mungu, wazazi wangu wanampenda Mungu na wanaamini na wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo babangu aliposikia habari hiyo alijisikia huzuni, akaacha kazi, akakaa mlangoni theater pale anaomba Mungu msaidie basi kama huyo mtoto atapotea, lakini mke wangu namuhitaji akiwa mzima. Baba akawa anaendelea na maombi. Watu wanapita pale, madaktari wanasema huyu mama amepelekwa Siza, lakini hali ya mtoto wake ni mbaya sana, kwa hiyo hawezi kupona mtoto, tunataka kumwokoa tu huyu mama. Huyu mama anapelekwa kufanyiwa Siza. Na ndio mpaka pale baba akasema kama Mungu akininusuru mtoto akitoka salama ataitwa Siza, atabaki hivyo.
Siza ni wapi?
Siza maana yake ni operation, yani mtu aliyezaliwa kwa kisu.
Yaani ngoja kwanza, amepelekwa Siza, hiyo lugha gani?
Yeah. Siza ni theater amepelekwa. Sijajua ni naweza nikasema ni lugha gani, lakini ni lugha ambayo madaktari wengi wamekuwa wakiitumia kwamba mtu huyu mama amefanyiwa Siza, huyu mama amefanyiwa Siza. Mara nyingi naonaga wanatumia hivyo.
Kwa hiyo ndio chanzo cha wewe kuitwa Siza.
Ndio jina langu, maana yake ndio hiyo. Maana yake mama yangu alizaliwa, mimi nilizaliwa kwa operation, mama yangu alifanyiwa operation, mimi nikapatikana.
Okay,
Baada ya kufanyiwa operation ikaonekana nikatolewa. Nilivyotolewa baada ya kulia nilicheka. Hata madaktari wenyewe walisema huyu mtoto hatujawahi kuona, ni mtoto wa namna ya aina pekee, anacheka alafu ni miezi 8, huyu mtoto hawezi kukaa, kwa sababu hata wao wenyewe, hata kama kuna madaktari wananisikiliza, wanaweza wakajua kwamba mtoto wa miezi 8 hawezi kabisa kupona wanavyozungumza kitaalamu. Lakini mimi nilizaliwa ya miezi 8 na mama yangu akafanyiwa operation, nikatolewa, nikacheka. Nilipocheka madaktari wakafurahi, hawakuamini, maana waliona ni kitu ambacho ni cha ajabu, wakanipiga piga pale wanavyonipa huo ushuhuda. Sasa baada ya kuwa nimekuwa mkubwa mkubwa kidogo, babangu na mamangu wakanikarisha kwa ajili ya kunielezea kisa cha mimi, na ndio maana nikajua kwamba kusudi la Mungu kumbe lilikuwepo mimi tangu nazaliwa, kama vile Yeremia alivyoambiwa kwamba nalikutambua tangu tumboni kwa mama yako. Ninaamini kabisa Mungu alinitambua tangu tumboni kwa mama yangu, na ndio maana vita vilikuwa vingi kwamba nife nisiwepo duniani, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na mimi, na ndio maana nikawepo kwa mazingira ya ajabu.
Ajabu ambayo hata madaktari hawakuamini, hata babangu anakabidhiwa huyu ndo mtoto wako, hakuamini, na akasema kwa sababu mmesema anaenda huko kufanyiwa Caesar, basi mtoto wangu aitwe Caesar hivyo hivyo. Kutokana na ufahamu wao wa wakati huo wakaona lichukuliwe tu hilo.
Na labda sasa hapo mara nyingi watu wana mtoto akizaliwa, kwa habari, maana sijawahi kuhudhuria huko, mtoto akizaliwa kitu cha kwanza analia.
Ndio.
Na wengine wakasema mataifa mengine ama watu wengine wanaamini kwamba mtoto akizaliwa analia kwa sababu amekuja dunia yenye shida.
Yenye shida.
Sasa wewe umezaliwa ukacheka,
Yaani kwa kweli nilicheka kabisa. Wazazi wangu ndo walivyoniambia kwamba wameambia daktari, huyu mtoto ni wa ajabu, hajalia, amecheka. Alafu walijua wanatoa kiumbe ambacho kimekufa, lakini wakashangaa nacheka. Sasa ni kitu ambacho yani wazazi wenyewe waliogopa kwamba mtoto sijui tutakaa naye miezi mingapi tu atakufa, kwa sababu waliona ni maajabu fulani ambayo yani hayapo duniani.
na ilikuwa miezi 8 sasa.
Ni miezi 8 ndiyo.
Okay, baada ya hapo
Baada ya hapo nikaendelea kulelewa na wazazi wangu, wakaendelea kunitunza. Nilipofika miaka 9 nikawa napenda sana kuimba. Nikawa nasikiliza CD moja ya mwimbaji anaitwa Mwasumbi. Kama unaweza kumkumbuka mwimbaji wa zamani sana anaitwa Mwasumbi, alikuwa anaimba nyimbo zake. Nilikuwa naweka zile kanda, tulikuwa nasikiliza kanda zamani. Nasikiliza, nasema jamani, mbona huyu baba anaimba vizuri hivi, Mungu, mimi naweza na mimi mtu akanisikiliza hivi. Yani nikawa nafikiri hicho kitu. Nawaza vitu ambavyo naona kabisa yani viko nje ya uwezo wangu. Alafu nikawa napenda sana kuimba. Nikawa na miaka 9, nilikuwa na miaka 9.
hapo una miaka 9.
Nikawa napenda sana kuimba. Nikiingia kanisani kwenye kwaya wakubwa, mamangu na babangu walikuwa wanaimba kwaya kubwa pale Uyole. Nikiingia kwenye kwaya wananifukuza, wananiambia huyu mtoto jamani akaimbe tu kwaya ya Sunday school. Nikienda kule naona kama sio mahali pangu. Nikawa napenda kuimba, naimba kwenye Sunday school, nakimbia kwenye kwaya, wananifukuza, nakaa mlangoni. Nikakaa karibia miezi 6 mpaka siku nyingine mchungaji akasema jamani mtoto mruhusuni tu aimbe. Kwa hiyo nikaanza kuimba kwaya nikiwa na miaka 10. Ni mdogo kabisa, naimba kwaya watu wakubwa wamezunguka pale, lakini nikawa napenda sana kuimba. Alafu nikifika kwenye kuimba natamani nishike mic niimbishe wimbo, mwalimu nipe wimbo niimbe. Lakini niliendelea katika hali hiyo ya kupenda kuimba, napenda kuwa kanisani, napenda kumtumikia Mungu. Ikafika siku nina miaka 12 nikatunga wimbo wangu wa kwanza unaitwa Anayajua Matendo Yako. Nikapeleka kwa mwalimu, nimetunga wimbo, ananiambia umetungaje? Nikamtajia vitabu, nimeangalia kitabu cha Ufunuo ngapi, nikamuelezea pale. Imba tuone, nikajaribu kuimba, alinishangaa sana, lakini nikawa naendelea hivyo katika kumtumikia Mungu, kupenda kuimba sana. Mpaka ikafika kipindi nimeolewa. Na kabla hata sijaolewa nilipata changamoto moja hapo kwenye uchumba. Nilikuwa nimechumbiwa na mume wangu ambaye ndio ninaye sasa. Alipokuwa amenichumbia, katika uchumba ule kuna kijana mwingine ambaye alipoona nimechumbiwa tu akajifanya, mimi nasema kama akajifanya kama ananipenda. Katika kujifanya ananipenda akaandika vibarua, na wakati tunaolewa sisi ilikuwa ni kipindi cha vibarua barua sana. Akaandika kile kibarua chake, na kupenda sana wewe, maneno mengi yaonyesha kwamba na ile barua ilionyesha kabisa kwamba tuna uhusiano wa mimi na yeye. Na ile barua akaja kuidondosha kanisani. Alipoidondosha barua kanisani, wazee wa kanisa wakaiokota. Wakati huo uchumba umeshatangazwa. Baada ya kama miezi miwili tumeshapanga na mchumba wangu kwamba itatangazwa ndoa baada ya kumalizia zile mahari zilizopangiwa na wazazi, itatangazwa ndoa ambayo ni harusi moja kwa moja. Kwa hiyo uchumba umeshatangazwa kanisani, watu wote kwa hiyo wanajua kabisa mimi ni mchumba wa fulani. Lakini yule kijana yeye moyo wake anasema, alivyodai yeye kwamba alikuwa ananipenda zaidi, akaandika kile kibarua ili kuvuruga uchumba wangu ule wa muda ule, alafu yeye ndo aingie awe mchumba wangu. Akaleta ile barua pale kanisani, wazee wa kanisa wakaiokota. Walivyoiokota wazee wa kanisa wakaisoma ile barua, inaonyesha kabisa kwamba mimi na mahusiano na yule kijana. Siwezi kumtaja kwa majina, huenda kunaweza kuwepo ndugu zake, kwa sababu kwa bahati mbaya alikwisha kufariki muda mrefu. Halafu wale wazee wa kanisa wakaisoma, walipoisoma na mama yangu alikuwa ni mmoja wa wale wazee wa kanisa, ikaonyesha kabisa kwamba binti yake ambaye ana mchumba ana mahusiano tena na mchumba kijana mwingine tena.
Okay, labda sasa baada ya wazee wa kanisa kuiokota ile barua na kuisoma, wakagundua kwamba wewe ambaye tayari ni mchumba wa mtu, kumbe una mahusiano mengine na mtu mwingine, walilichukuliaje hili?
Waliumia, walifadhaika sana. Nikaitwa, nilivyoitwa kwenye kikao nikahojiwa, nikaulizwa kwa nini unafanya vitu kama hivi? Nikamwambia mimi sijui chochote, wala huyo kijana hajawahi kuongea na mimi chochote, sielewi kitu chochote kuhusiana na hicho. Lakini wale wazee wa kanisa walishukia, wakakazana kwamba hapana, hebu tumuite. Wakamuita yule kijana. Kumuita yule kijana kwenye kikao, akasema kwani anakataa nini? Huyu si ni mpenzi wangu na nimepanga hata kumuoa. Nashangaa anataka kunigeuka saa hizi, anataka kuolewa na mtu mwingine. Yeye nilishakubaliana naye. Nikasema Mungu wangu, Kama Mungu aishivyo, mimi huyu kijana sijawahi kuongea naye chochote na sijawahi kupanga chochote mimi na yeye. Wazee wa kanisa au karibu.
Huyu kijana alikuwa ni mshirika, mnasali kanisa moja?
Ni Mkristo, tunasali wote, tunaimba kwaya wote.
Na hukuwahi kuongea naye chochote?
Sijawahi na wala hajawahi yeye kuniambia chochote, ila amekuwa akieneza tu kwa watu kwamba yule mwanamke mimi nampenda, ataolewaje na mwanaume yule, hawaendani.